Na ripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro kwenye tamasha la utamaduni ambalo limezinduliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nyuma yangu kama unavyoona, hawa ni watu wakiwa wanashuhudia jani chonganishi ambalo linadaiwa kuchonganisha au kufarakanisha ndoa au ndugu pale ambapo litatumika kwa namna moja au nyingine, ikiwemo kuchomwa ndani au kutumika kama kuni. Tunaye mtaalam ambaye atakubali kutueleza kuhusiana na swala hilo.
Mimi naitwa John Yoeni Msuya, familia ya Kinyala, kwa jina maarufu wananiita Lumumba. Hili jani linaitwa mtasara, maana yake Kiswahili linafarakanisha. Hili jani linapatikana sehemu za Upare, wilaya ya Mwanga, Ugweno. Jani hili halifai kwa kuni na wala halifai kwa matumizi ya aina yoyote ndani ya jamii. Jani hili ikatokea bahati mbaya ukaliwasha jikoni, ule moshi wake ukaenea, kwa namna isivyoeleweka tu familia itafarakana, wataanza kugombana, hakutakuwa na maelewano, watoto watapigana ovyo, baba na mama watakosana, na hatimaye ndoa inaweza ikayumba kabisa. Labda niseme tu kwamba unapooa huwa mara nyingi yule aliyeolewa anapewa elimu kwa mambo yanayofaa na yasiyofaa, kwa sababu anakuwa ni kijana, ni mtoto bado wa kufundishwa, anaelimishwa. Kwa hiyo jani hili ni marufuku kutumika katika mazingira yoyote ya jikoni au hata tu kuliweka ndani ya nyumba yako. Hili jani halifarakanishi ndoa tu, linafarakanisha watu wanaoelewana, na si kwa kuagiziwa au kusemewa. Likiwashwa tu ndani ya nyumba automatiki ni jani baya. Miti yote tunayoitumia kama dawa hatukuigundua sisi, tumekuwa tukijua tayari kwamba hizi ni dawa. Ina maana kwa njia ya imani, maelekezo, maono ya wazee zamani walionyeshwa kwamba hichi ni kibaya kisitumike na hichi kitumike ni kizuri. Yanaweza yakatokea mabaya, lakini kwa sababu hujui yamesababishwa na nini, ukasema tu ni balaa limetokea, kwa sababu huelewi wala hutajua chanzo cha mtafaruku. Lakini baadaye ukauliza uliza, ikabainika, utaambiwa kosa ulitumia jani hili ama mti huu. Jani hili halitumiki kwa kuwafarakisha watu, bali mtu akitumia utaratibu ambao sio wa busara akaja akakuwekea ndani, yeye atachekelea pembeni akiona mnavyopigana. Lakini yakitokea, yako majani mengine ambapo hapa hayapo, lakini kwa kule Upareni yapo, ambayo yanatumika kurejesha amani, aidha kwa maombi, lakini pia pakiwa na viashiria vya miti, majani. Kama lilivyo hili sale linatumika kuweka mipakani mwa mashamba ama mahali wenzetu waliopumzika, waliomaliza safari ya maisha yao, linawekwa pale kama alama kuonyesha kwamba hili jani ni la amani. Kama umeliweka kwenye mpaka, unatengeneza amani ya jirani yako na wewe. Vile vile yako majani kama haya mengine ambayo yanaweza kufanya mambo mazuri ya amani tu. Si kila jani linawekwa kaburini, si kila jani linawekwa mpakani, lakini majani haya ni maalum kwa mipaka ama sehemu zinazohitaji kutunza kumbukumbu. Haya majani yameoteshwa kwa wingi kule Upareni, na hata mtu akikuona unalichukua anajua una sababu nalo, hawezi kukuuliza, hawezi kukuuliza kwa sababu anajua tu umelihitaji, una sababu nalo. Kwa hapa sikuleta majani mengine, lakini naweza nikakutajia tu majina ya majani fulani fulani.
Kama ya
Kwa mila na desturi za Wapare, kuna jani ambalo liko sehemu za porini linajulikana kwa jina mcharando. Ukiliweka kwenye boma lako, hata simba ama chui akasogea kwenye boma lako, kucha zinalegea, analainika, hawezi kumuinda mbuzi wako wala kondoo wako wala ng'ombe wako. Ukitaka kuamini, nenda Mwanga, elekea njia ya Ugweno usiku. Hata leo nikiteremka, tumewakuta wako pale, mbuzi wako porini, mahali penye wanyama wakali, hawaliwi, hawarudhuriki, hadi mwenye mbuzi akihitaji anaenda kuwachukua tu. Lakini nazungumza haya ikiwa ni imani na dhana ambayo ipo, Na watu wanaikubali kwa sababu wanaona inafanya kazi, lakini bado watu wako na imani zao pia za kidini. Vile vile kuna jani lingine linaitwa mkuishe, yani jani la kudanganya. Ukiona mtu anajenga, hilo jani likachukuliwa likaenda likawekwa kwenye nyumba yako, hata kama imefika kwenye lenta, yani utakuwa na dharura nyingi mpaka matofali yataoza, hutajenga. Hutajenga. Ni majani ambayo na miti iliyoko Upareni. Na ndio maana Wapare wanaogopwa na mataifa mengine.